True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Uko poa? Meno zako zilienda wapi? Hauna meno kama 17 zote hapo juu.
Ni mbili tu haziko.
Tumia mic. Tumia, eh?
Ni mbili tu haziko.
Hizo si mbili, hiyo nafasi ni kubwa sana.
Ni mbili tu kusema kweli.
Ni mbili? Hebu fanya ha? Oh, yeah. Kweli?
Kweli mbili.
Kwani meno mbili zikitoka nafasi alama inabaki kubwa hivyo?
Maybe zilikuwa kubwa. Sasa
Ati maybe zilikuwa kubwa. Aki zinakaa ni kama 17 za juu zote.
Mbili tu.
Umeishi bila hizo meno mbili tangu lini?
Kutoka 2016.
2016. Kwa watu wamekuzoea tu hivyo na
wamenizoea sasa, hata nimezoea saa kukaa hivyo.
Unaweza ukapiga binja? Hebu jaribu.
Sasa siwezi piga.
Hebu jaribu.
Siwezi piga ya nje.
Piga tuone.
Siwezi. Haiwezi toka. Maybe nipate chance ya kuziweka nitaweka.
Lakini sasa huwezi piga binja.
Siwezi.
Kuna vile Gavana Sakaja upiga, anashika hivi mdomo wake. Anaona
Yeye ako na meno.
Yeye ako na meno. Kwa hivyo wewe hata ukishika hivi mdomo chini
haiwezi toka. Ni sasa hapo kuna nini? Kuna nafasi inatoa. Najua zile meno ndio nini hizo sauti sana ndio inatoka.
Hizo meno ndio saidia sauti kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hata ukishika mdomo Sauti haiwezi toka.
haiwezi toka.
Asante. Jamani, msikilizaji, mimi nina raha sana na huwa ninapenda sana nikikutana na ndugu zangu tunaongea na tunacheka sana. Licha ya kucheka kwetu si kwamba ati hali zao zina afadhali. Maisha ya gerezani sio maisha ambayo unaweza ukayatamani. Sikia, nimezama katika gereza hili la wanaume hapa Nairobi West. Nipo na ndugu yangu ambaye nataka tupige story naye ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Karibu kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe ni nani bro?
Steven Nduati.
Afadhali jamani, pengo lako halikukoseshi uwezo wa kutamka majina yako.
Ndio.
Bado unatamka.
Ndio.
Steven Nduati.
Nduati.
Haukai mzee, wewe ni kijana mdogo.
Ndio.
Una miaka ngapi?
Miaka 30.
Hapo ndo nimekupata. I wish ningekuwa na video. Hebu sema tena.
Miaka 30.
Miaka 30. We utauma ulimi. Uko na 30 years.
Ndio.
Umekuja hapa gerezani kwa muda gani sasa?
Sasa nimekaa miezi, hii ni miezi ya 3.
Oh, huu ni mwezi wa 3.
Ndio.
Tangu ushikwe ulete hapa.
Ndio.
Na home ni wapi?
Home ni Kikuyu.
Oh, Kikuyu.
Sina mke bado.
We, sasa na sasa meno hakuna?
Nitapata tu.
Yeah?
Nitapata tu, nitabarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Unaambiwa kipenda choroho ni dawa.
Ndio.
Na kikipenda chongo kitaita kengeza.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo hukuwa na mke na hauna watoto.
Ndio.
Lakini uko na wazazi.
Ndio.
Na sisters and brothers.
Ndio.
Kusoma umesoma?
Ndio, nimefika class 8.
Shule gani?
Maihi.
Maihi.
Ndio.
Nini ilifanyika ndo haukuendelea na masomo baada ya class 8?
Sikuwa na mtu wa kutuma niendelee. Na sikuperform vile vizuri.
Oh, haukuperform?
Sasa ingeendelea.
Oh. Kwani kuperform ni ngapi? Ulipata marks ngapi?
Nilipata 190.
190.
Ndio.
Ukashindwa kuendelea kabisa.
Kuendelea.
Okay. Mama akasemaje? Dad akasemaje?
Dad akaniuliza, nikasema nitataka course. Kaenda course ya welding.
Okay.
Nikafanya.
Nice.
Sasa hiyo ndio nilifanya, ndio sometimes naendanga.
Oh, you are a professional welder.
Ndio.
Ah, perfect.
Ndio.
Babako alikuwa mjanja. Kwa hiyo even after kutopata marks nyingi sana za class 8 alikupeleka course.
Ndio.
Ah, heko sana kwa huyo mzee.
Ndio.
Tumheshimu. Anaitwa bwana nani?
Kilinda. Edward.
Edward?
Kilinda.
Edward Kilinda.
Yeah.
Ah, heko sana. Alifanya vizuri, hakukuachilia.
Hani kuniachilia.
Wow. Na mama hufanya nini?
Mama aliaga.
Pole.
Saa baba ndo wako.
Oh, mko na dadi?
Ndio.
Na uko na ndugu na dada?
Nina wadada wawili.
Okay. Wakubwa mwa wadogo?
Wakubwa.
Wameolewa au?
Mmoja na mmoja bado.
Okay. Na mko in touch, huwa mna communicate, mnaonana?
Tuna communicate.
Nice.
Haya basi, wewe tayari ni welder. Dadi amejikaza, amekupatia course, amekupatia miguu simame mwenyewe utembee, amekupa na mabawa uburuke.
Ndio. Ndio. Sasa ni siku nafanya, nilikuwa sasa nimeingilia kazi ya kuuza muguka, yani huku mtaani.
Oh, ukajitoa kwa ile course ya welding, ukaingilia kazi ya kuuza mogoka.
Ndio.
Ikawaje sasa, kitu gani kilitokea mpaka ukashikwa?
Kakua sasa tukakuwa na marafiki wangu wenye sasa tunakaa na wao. Sasa kuwa nao sasa askari kukuja ndo alitupiga check, tulikuwa watu wanne.
Askari wakaja wakawapiga check kwa mifuko.
Wakapata bangi sasa ndo
Pia wewe ukapatikana na rolls zako kadhaa.
nilikuwa na mbili.
Ulikuwa na mbili.
Sasa tu imenifikisha tu hapa.
Imekufikisha hapa.
True Story.
Umekuwa ukitumia bangi kwa muda gani?
Almost 7 years.
Almost 7 years. He. Na unajua kwamba ni kinyume cha sheria kuvuta bangi hapa nchini?
Ndio. Ndio.
Oko ulikuwa unajua?
Nimejua hiyo.
Unafanya tu kibri.
Nikivuta nasikia vizuri.
He. Nani alikuintroduce kwa kuvuta bangi?
Ni tunajipata kwa tukiwa vijana tukajifunza tu hivyo na ikakuwa imetuingia. Ikakuwa sasa nikikosa nasikia mbaya sasa.
True Story na Melody Sinzore.
Ndio.
So ikawa lazima utafute. Watu wengine sometimes unaambiwa wakivuta bangi huwa wanasumbua, hauko unaogopa hilo?
Kwanza natulia sana.
Wengine nasikia tena wakivuta wanakula chakula kingi sana.
Vichwa hazifanani. Kuna mwingine atavuta atulie kama mimi, kuna mwingine atasumbua vitu, yani mimi kona tofauti.
Oh, kwa hivyo
Unajua sasa ukivuta kunasemekana ukitumia kitu sana ndio itakufanya ikuharibikie.
itakudhuru.
Sasa lakini ukivuta ile kiasi utakuwa sawa.
So ulikuwa unavuta tu, unavuta tu. Hiyo siku kaangukiwa kwa mfuko na misokoto zako mbili.
Ndio.
Mkapelekwa wapi, station gani?
Kikuu station, police station.
Police station. Baada ya hapo?
Tukaingia kwa koti after 2-3 days. Ndio nikastakiwa na nikakubali makosa yangu. Nikasukuma hapa miezi 6. Ndio.
Sasa umekaa ngapi?
Nimekaa hapa 3.
Bado 3. Kosa la kupatikana na bangi. Na wewe unasema kabisa ulipatikana nazo.
Ndio.
Hakuna mtu amekuwekelea.
Hapana.
Wenzako wale mliokuwa nao?
Hao sasa tulifungwa, hatukufungwa the same, kifungo moja. Mmoja akafungwa nje na mwingine akafungwa mwezi moja.
Oh.
Sasa juu tulipatikana kwangu, kwa kazini kwangu, sasa maybe nafikirianga ndio ilituma nikafungwa kifungo kubwa kuwashinda.
Kubwa. Oh, wewe ukafungwa kifungo cha muda mrefu zaidi yao kwa sababu ilikuwa ni base yako.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo labda hata waliona wewe ndio supplier, wewe ndio unawauzia.
Ndio. Ndio. Niko sasa kichwa hata imezoea tukaa hivyo.
Kichwa imezoea kukaa hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo ukitoka huendi kuendelea kuvuta bangi.
Hapana.
Okay. Na sasa tutamalizia na hili swali ambalo sijakuuliza japo nimekuwa nikicheka.
Uliza.
Ushalijua ulifanya nini ndio meno yako ikatoka?
Tukawa tumewatch World Cup ya mwisho. Zile ile mabishano sasa tukabishana. Nikienda mtaa sasa nikakuta sasa wameniongoja.
Haya.
Hapo ndio meno yangu sasa ilitokea.
What are you saying? Mlibishana kwa sababu ya World Cup? Taratibu nikuelewe Steven. Mmeketi mmewatch World Cup finals.
Ndio.
Mnabishana kwa lipi?
Sasa umeshindwa, wengine wataki kukubali. Ndio sasa nikienda nyumbani sasa tukakuwa tunakorofishana, wakanigonga.
Haya, mkaanza kupigana.
Ndio.
Yaani hivi mkapigana serious ukang'olewa meno zako mbili.
Ndio.
Ya Rabbi. Pole. Pole sana.
Ndio.
Pole sana ndugu yangu Steven Nduati, na asante sana kwa kuruhusu kuzungumza nami.
Naam.
Nafurahi sana kwamba unasema umebadilika, bangi hautavuta tena, hautakaribia bangi.
Naam.
Na jamani, Mungu akikuwezesha labda tutakuja kuweka meno zako mbili.
Ndio nitaeka. Hiyo ni lazima nitaeka.
Ipo siku utaweka.
Ndio.
Wacha tukamilishe makala ya True Story kwa leo. Msikilizaji, hivyo nami ninamalizia ni gereza la wanaume hapa Nairobi West kwenye makala ya True Story. Hadi wakati mwingine, asante sana kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.